Kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri, na wapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu.
Naam, ni siku nyingine tena tunamshukuru Allah azza wa jalla ambaye ametupa nafasi hapa sisi pamoja na wewe timu nzima ya Africa TV2 kuweza kukuletea kipindi kizuri hiki cha Qur'ani na Maisha. Qur'ani na Maisha bwana ni kipindi ambacho ukikifuatilia, kama uliweza kufuatilia tangu tulipotoka mpaka hapa, naamini kuna faida kubwa sana ambayo umeipata. Tunaye hapa Sheikh Muharram Mwaita ambaye anatupitisha katika mambo magumu kwa Kiswahili fasaha ambacho sisi tunakielewa. Bila shaka nawe unaelewa zaidi. Nikukaribishe sasa tuweze kufuatilia kipindi hiki, na tupo katika kipengele cha ndoa. Tupo katika kipengele cha ndoa. Lengo letu badala ya kipindi hiki kumalizika kuweze kupatikana faida. Na sasa tulikuwa tupo katika kipengele kipindi kilichopita, utaratibu ule wa kuozesha, ile siku yenyewe ya ndoa, kabla ya kuingia ndani ya ndoa, ile siku yenyewe ya ndoa, Sheikh akatuambia pale kwenye kuozesha, ambalo hili mimi limenishtua bwana Sheikh Muharram, hili lilinishtua na uliniachia tafakari kubwa tangu tulipoachana, ulivyoniambia kuwa mara moja tu kwamba nakuozesha na ukisema nakubali, si ndio Sheikh? Shughuli inakuwa imemalizika. Na umetuambia yale maneno ambayo yanazungumzwa ni mawaidha tu, lakini Sheikh kuna hutuba mbili pale kabla ya ndoa. Hili nalo naomba tulipitishe. Zile hutuba mbili ni miongoni mwa jambo la lazima kabla ya ndoa kufungishwa.
Hutuba mbili?
Kuna hutuba ya ndoa.
Hutuba ya ndoa.
Sio hutuba mbili. Kuna hutuba ya ndoa pale ambayo tunaisikilizaga mashekhe mkiwa mnatoa.
Tuanze hutuba au tuendelee na pale?
Tuanze kwenye hutuba ili tupe mwongozo wa kufikia kule, au unavyotaka Sheikh, kama tuanze pale twende kule, njia hii ni yako, wewe ndo mwalimu.
Naam. Mimi nafikiri kwa sababu watazamaji tuliwaacha kwenye kipengele kile, vitu tungekimalizia kile alafu turudi kwenye Lakini wewe ndio mwenyekiti wa hapa.
Sawa. Mimi ni nani nibishe?
Hapa.
Nimekubali, nimeridhia.
Inshallah.
Tuanze pale tulipoishia alafu tuendelee kwenye ndoa ili kamilike, ya lazima kufanywa ni yapi? Sawa.
Swala la kurudia rudia kama tulivyozungumza juzi au jana ile.
Ni jana.
Swala la kurudia rudia yale maneno, nafikiri ni ile tu tabia ambayo imejengeka mtu, yani watu wajiridhishe kwamba hili jambo sio la bahati mbaya, la makusudi. Na kuna baadhi ya wanaochuoni wanasema kwamba ni jambo zuri, lakini tunachokisema sisi katika sheria, mara moja tu ikitoka nimekuozesha, nimekubali au nimeoa, kwisha.
Kwa hiyo watu wasishangae.
Watu wasishangae.
Ukitokea kuna ndoa namna hiyo. Sheikh, na bila shaka wewe ukifungisha unauliza mara moja au unaona fuata utaratibu?
Mara moja tena tena kwa Kiarabu tu, wala itafsiriwi.
Sheikh, natamani siku ukiwa unaozesha nipigie simu. Nije nijiridhishe nione kweli kwa vitendo.
Namwangalia mtu kama anajua Kiarabu, unampiga tu Kiarabu kwisha tu.
Hivyo haupati ukakasi, watu hawashangaagi Sheikh?
Ushangaa vipi? Watu watashangaa lazima.
Kwa sababu unakuwa kama geni kwao.
Inakuwa kama geni. Alafu mambo yameenda, lakini ni vizuri. Mimi niliwahi kuona mwalimu wangu mimi wakati anaoa, aliozeshwa na mmoja katika wanafunzi wake.
So mchezo.
Alisema hayo maneno hayo, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'ruf au tasrih bi ihsan. Sawa? Mwalimu alivyosomea maneno hayo akamwambia bwana zawijini. Yule bwana akamwambia zawajtu. Yule bwana akasema kabiltu. Mambo ikawa imeisha.
Shughuli imemalizika.
Watu wanashangaa.
Hiyo lakini kwa sisi Waarabu. Kwa Waswahili hapo itakuwa ngumu kuelewa.
Hata hiyo ipo, ninakuozesha kama ambavyo Allah ameamrisha kwamba muishi kwa wema, na ikitokea bahati mbaya mnaachana, basi pia mwachane kwa wema. Yule atasema ndio, nimekubali niozeshe. Yule anasema nimekuozesha, sasa nimeoa, kwisha.
Shughuli imeisha. Shughuli imeisha.
Imeisha.
Kwa hiyo Sheikh, sasa hapa tunazungumza wewe kama Sheikh Muharram.
Naam.
Unasema kwamba kwa mfano mtu akisema mara tatu, kwa wewe pia kwa mtazamo wako haina shida.
Haina shida, haina shida.
Lakini watu wasiseme ndio sheria ya utaratibu.
Na ile mara tatu mimi tatizo langu na hiyo mara tatu ndiyo inasababisha watu wanatetemeka.
Anaonekana sasa bwana harusi yule vipi yule?
Kwa sababu kaambiwa mara ya kwanza akasema, amerudiwa mara ya pili tena anasema. Halafu Bwana Ayubu, Kuna kitu tunatakiwa tuwaache watu wazungumze katika hali ya kawaida. Sawa? Tusitengeneze utaratibu wa maneno maalumu kwamba maneno lazima ayaseme hayo. Pale ndio pia tunatetemesha watu. Kwa sababu baba akimwambia Bwana Ayubu, bwana mimi nimekuozesha binti yangu, Ayubu akasema nimekubali au nimeoa, inatosha. Lakini lazima bwana yule bwana kwanza anaambiwa mwite jina lake.
Afaitike na be.
Anaanza yeye fulani bin fulani, sema labbaika, anaanza labbaika, mwambie nimekuozesha binti yangu kwa fulani binti fulani kwa mahari yake mliokubaliana, sema ndio nimekubali. Sasa ile huyu anageuka huku anageuka huku, alafu maneno maalum, mtu anaona nikikosea tu neno moja hapa, maana yake tayari ndoa yangu ishaitia matatizo.
Linachanganya. Haipo.
Hicho ndicho kinafanya watu wakatetemeka.
Na mashehe wana mikwara, wengine wanaandika hadi kwenye daftari yale maneno.
Sasa watu wangeachwa kawaida. Wajua ndoa, labda watu wanaweza wakashangaa, ndoa ni mkataba au kwa lugha ya kisheria tunaita akdi. Sawa? Ndoa ni akdi. Na akdi katika Uislamu ziko nyingi ambazo zinaitwa uqud. Aufu bil uqud, ya alladhina amanu aufu bil uqud. Uqud ni wingi wa akdi ambayo ni mikataba. Sawa? Mikataba yote katika sheria ya Kiislamu inavyosainiwa staili yake ni moja.
Haijalishi mkataba wa namna gani.
Mikataba yote kuna kitu kinaitwa ijab na kuna kitu kinaitwa kabul. Sawa? Ijab, kuna maneno mengi hapo kwenye ijab, lakini kwa mimi ambayo naliunga mkono, ijab ni lile neno litakalotoka mwanzo kwa mmoja kati ya wale wanaofanya ile akdi,
Ndio.
wanaofunga ule mkataba. Akiwa tukisema kwenye kuuziana kwa mfano, akiwa mnunuzi ndio ataanza kusema alafu muuzaji akajibu, hili neno la mnunuzi linakuwa ni ijab, neno la muuzaji linakuwa kabul. Kama itakuwa muuzaji ndio alianza kusema, mnunuzi akakubali, neno la muuzaji litakuwa ni ijab, neno la mnunuaji litakuwa ni kubul.
Kubwa.
Mashallah, umesema vizuri Sheikh.
Mimi si Mwarabu shehe, una sasa na mimi. Naam.
Sasa katika ndoa pia ni hivyo hivyo, maneno ni hayo hayo. Kwa hiyo hakuna tofauti katika njia za kufungisha mkataba kati ya mkataba wa ndoa na mkataba wa kuuziana kitu chochote kile.
Na nukuu umesema mkataba wa Kiislamu unakuwaga staili yake ni moja.
Moja.
Haijalishi ni mkataba wa namna gani.
Yes. Swala tu ni uzito wa mikataba. Sasa mkataba wa ndoa kwa uzito wake kumetakiwa kisheria kabisa kuwekwa tahadhari nyingi. Yaani kwenye mkataba wa ndoa kunawekwa tahadhari za hali ya juu, kwa sababu mkataba wa ndoa matokeo yake ni mazito sana. Matokeo yake ni mazito vipi? Sheikh Ayubu, wewe kabla ya mkataba huu wewe ulikuwa haramu kukutana na yule binti, hata kumgusa hivi ni haramu. Baada ya huu mkataba, maana yake wewe utakuwa halali kwake na yeye atakuwa halali kwako. Huu mkataba ni mzito sana, tofauti na kuuza simu. Sawa? Simu unaweza ukainunua ukaitia mfukoni, lakini baadaye mwenye simu akasema bwana, tumevunja mkataba, nipe simu yangu mbovu, chukua, na wala hakuna chochote.
Au simu yako mbovu kamua mrudishiana.
Lakini mtoto wa watu ukishaingia naye ndani, sio yule tena ambaye kabla ya ule mkataba. Sawa? Tofauti ni hiyo tu kwamba mkataba wa ndoa ni mzito, unatakiwa kuwa na tahadhari nyingi, lakini namna ya ufungishaji, namna ya usainiji mkataba ni ule ule. Kwa hiyo kwenye simu mbona hatuambiani mara tatu tatu? Wewe ushamuona mtu anamuuzia mtu nyumba, mwambia nimekuuzia, sema nimekubali.
Au utakuwa uchizi. Lakini kwenye ndoa tunauliza mara tatu tena na mikwala mnaitikia sema no, maiki unawekewa.
Sasa inawezekana mashehe wanafanya hivyo kwa hiyo tahadhari, kwamba tujiridhishe kwamba huyu mtu kweli amekubali mara tatu.
Na
Lakini hizi zote ni vikamilishi kamilishi, lakini swala la ijab na kabul mara moja tu, nimekuozesha, nimekubali, kwisha.
Shekhe, Allah akulipe kheri sana. Mimi mtangazaji ndo nimelijua leo lillahi kwamba mimi nilijua ule mara tatu ni sheria, na nimeoa shekhe na nimefanywa hivyo hivyo na nikishiriki kwenye ndoa. Ndio maana nakwambia shekhe, siku ukienda kuozesha Nipigie simu. Kijana wangu njoo nione hiyo ya kusema mara moja hiyo inakaa. Mtazamaji wa Africa TV2 unafuatilia matangazo haya na unafurahia hiki ambacho umekizungumza. Shekhe, tuna dakika chache hapa kabla ya kwenda mapumziko. Sawa, ili nadhani tumeshaliweka sawa Shekhe. Nilikuuliza pale awali kabisa wakati nafungua ile hutuba ya pale kwenye ndoa ile ni lazima, na kama lazima ile ni mahususan kwa ajili ya bwana harusi au kwa ajili ya sisi wote? Na hili naliuliza kwa faida ya sisi, maanake hutuba sheria yake watu mkae kimya. Kwenye ndoa sisi tunaona watu wa hutuba inaendelea, watu wanapiga stori zao, maanake ile hutuba ni kama ya bwana harusi pale anaenda.
Sheikh Ayubu, hutuba ya ndoa kwanza sio lazima.
Sio lazima
Ya, katika swala la ndoa, ndoa inapatikana hata bila hutuba.
bila hutuba
Lakini hutuba ya ndoa ni muhimu sana na ni muhimu kwa watu wote. Ni muhimu kwa wale maharusi na ni muhimu kwa watu waliohudhuria. Kwa sababu hutuba kwa kawaida ni ujumbe ambao unafikishwa kwa watu. Na ujumbe unapofikishwa kwa watu unatakiwa ubebe, yani hiyo hutuba ibebe ujumbe maalum ambao unakusudiwa kuwapa hawa watu.
ambao baada ya hapo tuishi nao.
Ehe, tuishi nao. Sasa ni jambo muhimu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokelewa kwamba kuna kitu kilikuwa kinaitwa khutbatul haja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiisoma sana hiyo katika mazungumzo yake, lakini hasa kwenye mkataba wa ndoa alikuwa anaizungumza sana. Na ukiangalia hii hutuba imebeba aya kadhaa ambazo zina msisitizo wa kuwahimiza watu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni sunna kusomwa hiyo hutuba. Sasa kwa sababu ulimwengu huu sasa hivi umebadilika na Waislamu waliopo sasa hivi sio kama wale waliokuwepo wakati wa Mtume, wakisomewa tu zile aya wanajua Mtume amekusudia nini. Hapa mtu anayesoma hutuba lazima ashereheshe, kwa maana atoe ujumbe maalumu kwa watu waliohudhuria na kwa bwana harusi na bi harusi. Sasa mmoja katika vitu ambavyo wakati mwingine vinachelewesha muda bila sababu yoyote ni kuweka hutuba mbili. Kuna hutuba ya ndoa alafu na mawaidha baada ya ndoa. Hakuna sababu. Hii hutuba hii ndio hiyo ni mawaidha.
Ilitakuwa ile moja imetosha. Tena mnatutiaga mikono, anasema bwana harusi nisikilize, nataka nikwambie kitu. Yaani ushaozesha hapo Sheikh Muharram.
Wakati huo huku shekhe ameshasema nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, sijui nini, maneno chungu nzima ambayo ilikuwa yangetafsiriwa ilikuwa ni ujumbe tosha kwa watu waliohudhuria na kwa wanandoa na kwa wengineo.
Falaisa minni.
Sasa hakuna sababu ya kuweka hutuba mbili.
Sasa ile hutuba moja.
Ile hutuba ile ile ndio ya mawaidha moja kwa moja. Akimaliza shekhe akaa chini, mtu anaozeshwa, watu wanaondoka zao.
Sasa nilichogundua Sheikh, ile hutuba inasoma Kiarabu.
Kwa nini some Kiarabu wakati watu hawajui Kiarabu?
Kwa pia Kiswahili inafaa. Unajua nilichogundua muda mwingine mashehe mna mambo mnayafanya yanakuwa magumu. Ni kweli Sheikh Muharram. Sasa sijui ni mazingira mnayatengeneza ili mambo ya mzigo yakae vizuri.
Subhanallah. Sijui wallah, mumkin.
Maanake mambo akiwa mepesi mepesi shekhe, kukupa mimi mia yangu inaweza kama mtihani.
Hilo nalo tuliangalie kwa umakini sana, kwa sababu yani kuna imekuwa hiyo ni tabia sijui ya Watanzania au si tabia nini, lakini siku zote ukimfanyia mtu jambo jepesi jepesi halithamini, anaona hujafanya kitu.
Halithamini.
Ndio maana hata wale waganga washirikina wale pia hiyo falsafa wanayo. Hawezi kwenda mtu pale tu akafanywa kitu tu akaondoka. Atatumwa vitu huyo vingine vizito vizito. Wakati mwingine watu wanafanya vichekesho, mtu anaambiwa katuletee machozi ya samaki,
Sio za kupanga.
katuletee sijui kitu gani, sijui yai jeusi. Yaani unatengenezwa mpaka unaona ile jambo langu mimi zito sana.
Unatengenezwa kuona mzito.
Ndio hivyo tu.
Ni kama feni shekhe, fundi anaweza kaliona hili tatizo hili akapanga juu akajigaragaza huko kwenye vumbi, ili mradi wewe akishuka uone jamaa amefanya kazi kubwa sana.
Siku moja
Naam.
usiku, tena usiku mwingi, naendesha gari njia ya Kunduchi. Nilipanda tuta mpaka natua hivi, ile accelerator haifanyi kazi. Gari imesimama. Nikahangaika kutafuta fundi. Tatizo langu mimi sikufungua bonnet. Ningefungua bonnet ile tatizo ngeliona.
Ungeliona.
Na kulirekebisha kitu kidogo, ni waya tu umechomoka, ingeuchomeka tu sehemu yake.
Safari ingeendelea.
Ingeendelea.
Kaletewa fundi. Fundi alivyokuja, fungua boneti, nikafungua. Nilipofungua kuangalia tu mwenyewe nikaona da, kumbe ni hili.
Nimepigwa.
Haya. Sasa yule fundi sasa akaanza sijui anachokonoa kule kwenye fuse zile, anataka kufungua betri. Naambia sikiliza bana, sikiliza. Usijitie vurugu nyingi. Wewe unganisha huu waya, mimi nitakupa hela unayotaka. Kwa nini unataka kufanya vitu vingine ambavyo havipo?
Usifanye, usiende huko unapotaka kwenda.
Usiende huko unataka kwenda. Akaanza kucheka fundi. Basi akauchomeka waya, akafunga boneti, kaendesha, akamwambia unataka shilingi ngapi?
Kaona ushehe wa mjini.
Ah, basi shekhe nipe 10,000. Nikamwambia 10,000 hapa nenda.
Alijua utampa 2000. Huo ndio mfano wa mashehe kwenye ndoa. Shukrani sana Sheikh, tutarejea. Twende mapumziko mafupi. Mtazamaji wa Africa TV2, kipindi hewani ni Qur'an na Maisha. Tunakwenda mapumziko, tukirejea tutaendelea ile siku ya ndoa yenyewe, ndoa namna gani itakayoifungishwe kabla tujaingia ndani ya ndoa. Twende.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu.
Naam, karibu kwa mara nyingine tena, nikushukuru wewe ambaye Africa TV2 umechagua ndo kituo chako pendwa cha matangazo. Naamini hujutii katika hilo, na nikupe pongezi wewe ambaye umeichagua Qur'an na Maisha ni kipindi chako pendwa. Kila inapofika muda na wakati kama huu nahakikisha haki kupiti. Shekhe, shukran sana, na kiukweli umetutoa ukakasi tongotongo tulizokuwa nazo kwenye macho. Naamini mtazamaji naye anafaidika na kipindi hiki. Allah akulipe kila la kheri, kwa sababu umetupitisha katika yale ambayo sisi wengine tulikuwa tunaona ni utaratibu wa dini, kumbe haipo. Sawa shekhe. Baada ya hayo maneno umetuambia maneno ni machache tu, na kuozesha, na wewe ukijibu kwa Kiarabu ile lugha yetu tunasemaje? Zawaju, zawajtuk,
Zawajtuk. Ayubu, samahani Sheikh.
zawajtuk.
Naam. Kwenye haya maneno ndio maana nikasema hili jambo sio dogo, ni zito.
Zito.
Unaona zawajtuk na ninakuozesha ni maneno mawili tofauti.
Ninakuozesha na nakuozesha.
Hiyo ninakuozesha na yote ni moja tu hiyo.
Nakuozesha. Nina
Zawajtuk na ninakuozesha. Zawajtuka neno tofauti na ninakuozesha.
tafsiri halisi
Tafsiri halisi ya zawajtuka nimekuozesha.
nimekuozesha.
Sio ninakuozesha. Na hapa napo pia kunapatikana matatizo. Matatizo, baadhi ya watu wanaambiwa kwamba ndoa mlizofunga hazikuswihi. Nakumbuka mimi kuna mwalimu mmoja aliwahi kuwasema watu wa kijiji kizima kwamba nyinyi nyote hapa, anawaambia watoto wanafunzi wake madrasa, nyinyi nyote watoto wa zinaa.
Subhanallah.
Watoto wakashangaa, vipi sisi watoto wa zinaa vipi Sheikh?
Na tuna wazazi wetu.
Akawaambia kwa sababu nyinyi ndoa za baba zenu na mama zenu wote mmefungishwa kwa kuulizwa maswali, na hizo ndoa zote hazijaswihi. Kuulizwa maswali ni vipi ile kwamba je, umekubali? Kwa sababu hili neno linatumika sana au lilikuwa linatumika sana huko nyuma. Je, umekubali kumuoa fulani binti fulani? Na wewe unasema ndiyo, nimekubali kumuoa fulani binti fulani. Unarudiwa tena mara ya pili, unarudiwa mara ya tatu, vigelegele, Al-Fatiha vigelegele, watu wanapiga ubwabwa, watu wanaondoka.
Al-Fatiha. Shughuli imeisha. Leta mchele wa muhayyaka shamsa mudhi.
Yule shekhe anawaambia watoto, hizo ndoa za baba zenu zilizofungishwa hivi hazikuswihi. Kwa hiyo nyinyi nyote wana haramu hapa. Ilitakiwaje? Ilitakiwa nimekuozesha, kwa sababu tamko la mkataba linatakiwa liwe tamko la kukata. Wanasema hivyo katika lugha ya Kiswahili, sijui ni Kiswahili cha Kiarabu hicho. Kukata ni neno ambalo halina vifungo vifungo, yani kama vile halijakamilika, linatakiwa likamilishwe, litoke neno. Kwa mfano wewe ukimwambia mtu ninakuozesha, maana yake hiyo ni kama ahadi, sio?
Ndio.
Ninakuozesha, lakini bado hujaniozesha.
Okay.
Sawa bana, mimi nakupa hela. Kuna tofauti kati ya ninakupa hela na nimekupa hela, sawa eh?
So mchezo.
Sasa kuna ninakuozesha na nimekuozesha, ni vitu viwili tofauti, sawa?
Haya mambo haya. Sawa sawa.
Kwa hiyo anayesema ninakuozesha ndio anapingwa huku kwamba neno ninakuozesha hiyo bado ni fi'il mudhari'i. Fi'il mudhari ni kitendo kinachofanyika sasa hivi au kitafanyika baadaye.
Inategemeana na nia ya yule mzungumzaji kwamba ndio anafanya au atafanya.
Sheria.
Lakini ukisema nime, maana yake tayari ushafanya.
Shughuli imeisha.
Nimekuozesha. Na sio swali kwamba je, unakubali kumuoa fulani binti fulani? Unasema ndiyo nimekubali. Haya, nishakubali, niozeshe basi. Fatiha. Sasa mimi umeniuliza kwamba nakubali kumuoa, nimekubali. Hujaniozesha, unatia Fatiha.
Nilichogundua mashekhe na nyinyi mnatakiwa mpeane semina Sheikh Muharram, yani mtafute sehemu maalum, kwa sababu shekhe kwenye na nashukuru sana shekhe, umesema tuzungumzie hivi vipengele. Kuna matatizo mengi sana kwenye ndoa katika maisha, na ndio maana tumeandaa kipindi hiki Qur'ani na Maisha. Manake haya yote tunayozungumza hapa yapo ndani ya Qur'an, yapo kwa mujibu ya hadithi za Mtume Muhammad. Maana yake bila kuyazungumza haya maisha tunaoishi ndo kama hayo, mtu atasimama nyinyi wote msikitini, ipo siku tutambua hivyo, Mwenyezi Mungu atunusuru kwa sababu ya haya ambayo unayazungumza Sheikh Muharram.
Sasa kuna kitu kimoja, yani nataka kuwatanabaisha mashekhe.
Naam.
Kuna masala haya ya kusoma, mtu akasoma kidogo akawa vitu hakuvisoma kwa undani kidogo, nao vile vile na shida yake. Na mmoja katika mashekhe zetu, Sheikh Muhammad bin Ayub, alikuwa na maneno anasema, heri kutosoma kabisa kuliko kusoma kidogo.
Sio maneno mazito hayo.
Maneno mazito, kwa sababu watu waliosoma kidogo ndio wanaleta matatizo sana kwenye jamii.
Wana matatizo sana, tunao wengi.
Sasa hii tuliyozungumza hapa, huyo shekhe aliyoitumia ni mitazamo ya baadhi ya wanawazuoni, baadhi ya wanasheria. Lakini wako upande mwingine wanawazuoni wanasahihisha baadhi ya mambo haya tuliyozungumza. Wanasema kwamba mikataba katika sheria, kinachozingatiwa kwenye mikataba ni yale makusudio ya wale wanaoingia ule mkataba na wala sio maneno au mifumo. Si unanielewa?
Na kula manake nia za wale.
Yes, yule alipomwambia umekubali kumuoa binti yangu fulani binti fulani, alikuwa anakusudia nini?
Nakuelewa vizuri. Manake alikuwa anakusudia kumuozesha.
Anakusudia kwamba anamuozesha. Na yule alipokubali, maana amekubali kuoa. Kuna wanaochuoni wanaipitisha hii, wanasema hiyo ndoa haina shida. Kwa sababu gani? Anasema al-ibratu fil uqudi lilmaqasidi wal maani la lil alfadhi wal mabani. Yani kinachozingatiwa na sheria kwenye mikataba ni yale makusudio ya wanaoingia mkataba, sio maneno wanayoyatamka au nini mijengo ya mifumo wanayoiweka kwenye makusudio, nia na maana ya ule mkataba ndicho kitu kinachoangaliwa.
Nia.
Kwa hiyo ndoa hizo zilizofungishwa hivyo ni swala tu la kuwarekebisha waende kwenye mfumo bora zaidi ambao huu nime na sio swali au nina, ili kuondoke ule ukakasi, lakini sio kuzibatilisha ndoa zote na kwamba watu wako kwenye zinaa. Hii ni hatari.
Sawa sawa. Mtazamaji, nadhani sikukuibia siri, Sheikh Muharram Mwaita pia ni bingwa wa mambo ya sheria, ili nalo watazamaji wajue, ndio maana akiongea vitu anavichimba pia na ana udadavua hivyo. Kwa hapa Tanzania pia tunao mashekhe namna hii, ni hazina hii. Shekhe, wakati tunamalizia malizia, sawa, imefungwa hivyo kiutaratibu mzuri namna ambavyo wewe umetufundisha. Badala ya pale kuna kuwaga na utaratibu, wanainuka baadhi ya bwana harusi na baadhi ya watu ambao unajua hili nalo utatuambia ni makosa, ikiwa kwenda kuuliza ni makosa vipi kwa hili utatueleza. Wakishaingia ndani mule shekhe, kwa kumalizia kwa haraka haraka, bwana harusi anaambiwa ni lazima akifika amshike kichwa, amkanyage kidole gumba, sijui kuna maneno ayaseme. Shekhe, pia tuweke sawa hilo, tuweke sawa hilo.
Naam, kwanza kuna masala Sheikh Ayubu tuliyazungumza mwanzo mwanzo wakati tunazungumza vipindi hivi vya ndoa. Nikasema kuna mambo mengine ni mila na desturi za watu.
Za
Kitakachofanyika ni kuleta tu chekeche la sheria
kuchuja linalofaa liende, lisofaa libaki, tulitupe.
kuzichuja hizo mila desturi zinazofaa. Huko kunyanyuka baada ya kufungishwa ndoa, watu wananyanyuka wanaenda wapi?
Hata kuangalia tulomuoa ndiye.
Alioa ni mtu mmoja, sio kundi.
Sasa sisi ndio machawa wa bwana harusi.
Hakuna cha machawa bana. Mtu anaenda kwa mke wake, ameenda machawa, machawa nini?
Hilo kosa. Na kama hiyo ni mila basi hiyo haifai.
Haifai. Tunaitoa hiyo.
Hiyo itoke kabisa.
Sawa sawa.
Bwana harusi akishaozeshwa aende kwa mke wake yeye peke yake. Kama kuna mtu atakayemsindikiza basi ataishia mlangoni. Kama itakuwa anayemsindikiza ni mahram wa bi harusi, haina shida, hata akimuingiza chumbani haina neno.
Maana kama unazungumzia kina kaka.
Kaka wa bwana harusi, wa bi harusi, sio wa bwana harusi. Kaka wa bwana harusi kama amsindikiza mdogo wake ataishia mlangoni. Sawa bwana. Swala la kwamba amemsindiki bwana harusi anasindikizwa, hizo ni mila, wala sheria haina shida na hiyo. Lakini tu anasindikizwaje? Nani anamsindikiza na ataishia wapi anayemsindikiza?
Sheikh, nadhani tutaanzia hapo kipindi kijacho. Hii mada ya ndoa kila nikijitahidi tuifupishe, lakini hatuna haja ya kuifupisha sababu lengo elimu kwa watu pia iweze kufika.
Naam.
Mtazamaji wa Africa TV2, ni kupongeze wewe ambaye tumekuwa pamoja katika siku ya leo kupitia Qur'ani na Maisha. Nina imani unafaidika na hiki ambacho kinaendelea. Kesho nayo ni siku, Allah akitujalia, tutakutana hapa katika kipindi kizuri cha Qur'an na Maisha, na haya tunayazungumzia ni maisha yetu ambayo tunazungumza, tunaongea, tunakutana nayo kila kukicha. Mimi naitwa Ayubu Mgema, Sheikh nikushukuru. Tutakutana tena kesho muda na wakati kama huu.
Barakallahu fikum.
Endelea kutazama Africa TV2, mwongozo wa maisha.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Nawapa.